Chadema ipo, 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 ipo na itaendelea kuwepo. Kwa kweli tena Chadema kila inapoitwa leo inaendelea kushamiri pamoja na changamoto. Ni kanuni ya kawaida kabisa kwamba unapopitia kwenye misukosuko mingi unaimarika zaidi. Kwa hiyo Chadema imeimarika zaidi. Tumejipanga vizuri sana na uchaguzi. Jambo la kwanza, tunahakikisha nguvu ya wananchi, nguvu ya umma inakwenda kuhakikisha kwamba mabadiliko yatafanyika, na kama hayatafanyika basi hakutakuwa na uchaguzi. Sisi wote ni Watanzania, ni wadau, na tunatamani uchaguzi wote utakaofanyika uzingatie namna ambavyo wananchi na umma unahitaji. Kwa hiyo tuna kauli ndiyo tunaendelea nayo, na hii kauli si ya chama tu, imeshahama kwenye chama, imekuja kwa wananchi kwamba tunahitaji mabadiliko, na kama hakuna mabadiliko hatuwezi kuingeji kwenye uchaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo tunahitaji hayo mabadiliko, na sio kwamba tutasusia uchaguzi, ni kwamba tunahitaji mabadiliko ili tuweze kushiriki kwa uhuru, amani na furaha uchaguzi wetu wa nchi wa ngazi ya madiwani, wa bunge, lakini pamoja na rais. Kamanda, CCM wamezoea vya kunyonga, wamezoea vya kunyonga, kwa hiyo mapambano hawawezi. Kwa hiyo wanajua kabisa, kwa sababu wakishanyongana kule ndani yao wanahisi kama wamefika salama, kwa sababu wao wanachokijua ni kwamba ukishamalizana na mfumo wa chama, kwa sababu huku nje wanaamini wana dola. Hatuna CCM tena sasa hivi, tuna CCM dola, tuna CCM serikali, tuna CCM polisi ambao wameunganika wa chama kimoja, kwa maana nyingine CCM dola. CCM kama chama cha siasa obviously hakipo, si Hai tu Tanzania hakipo.
Historia inaonyesha kwenye uchaguzi mkuu hasa wa jimbo utaniweka sawa. Mara kadhaa alikuwa akigombea hapa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na hajatangaza kustaafu kugombea hapa. Katika mchakato wa kumtafuta mgombea ni miongoni mwa watakao kuwepo ama alishatoa baraka zake kwamba atastaafu aendelee wengine?
Kamanda Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, ni mwanahai, ana haki zote za kugombea kama walivyo wanahai wengine. Na kwa sasa tulipofungua tu dirisha, wako wanachama wengi wamejitokeza. Wamejitokeza wengi watakaogombea kwa nafasi za udiwani, udiwani wa kata, udiwani wa viti maalum, ubunge wa viti maalum, lakini na ubunge wa jimbo. Sasa si rahisi tusitaje majina waliojitokeza, lakini kimsingi wanachama wapo. Mbowe yupo, hayupo, muda ukifika tutawaambia.
Miaka ya nyuma ilikuwa anaenda kuombwa, analazimishwa agombee hapa. Awamu hii vipi?
Mbowe halazimishwi, ila anaombwa. Anaombwa na wananchi kwa sababu wanafahamu thamani yake, uwezo wake, kukubalika kwake, utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo ikifika mahali tukiona kuna wagombea ambao wanakwenda sawa sawa na mahitaji yetu, tutakwenda nao, akiwepo yeye, wakiwepo wengine. Lakini ukweli ni kwamba Hai imesheheni wanachadema wengi ambao si Saashisha, sio Mafue, sio Saashisha, sio Fuya, sio Shabani, sio mwanachama yote anaweza akashindana na sisi. Tuko vizuri hata kama hatung'ari, lakini kwa staili hiyo itakapofika wakati ndio watajua tupo kwa kiwango gani. Yes.
Okay. Awali ilizoeleka miaka miwili mitatu kwamba jimbo la Hai ni jimbo la kulalamika, kuonewa, kufanyiwa figisu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, viongozi na chama kwa ujumla. Kwa sasa hali ya kisiasa ikoje katika wilaya hii na jimbo hili?
CCM hawawezi kuacha kuendelea kuonea watu, lakini ukweli ni kwamba na sisi tuko tayari kuendelea kupambana katika mazingira yoyote yale, na ndio maana tumekuja na kauli kama chama kwamba bila kufanya mabadiliko ya msingi yale ya muhimu hatutaishiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hatuko tu kulalamika, tuko kupambana mpaka tufike wapi? Tufike mwisho, pamoja na kwamba ni kweli wanalete viongozi wabaya kwa lengo mbaya la kuhakikisha ya kwamba Hai haisongi mbele, Hai inatawaliwa kimabavu na watu ambao si pendekezo, si chaguo la wananchi. Kwa hiyo hatusemi tutaendelea kulalamika, badala yake tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tumefika salama kule tunakotaka kwenda na kupata ushindi kwenye kata, lakini baadaye jimbo na kura za urais zikisheheni nyingi inavyotakiwa.
Jimbo la mwenyekiti Aikaeli Mbowe, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa chama taifa na uchaguzi ulifanyika, kapita hapa Tundu Antipas Lissu ndo mwenyekiti wa chama taifa. Ushirikiano wa ofisi kama ya chama kama wilaya, lakini pia jimbo hili ambapo kwa kiasi kikubwa watu wanaamini Lilikuwa linamsapoti Freeman Aikaeli Mbowe kwenye uchaguzi. Kama ni vinginevyo utaeleza. Baada ya uchaguzi hali ikoje ya uimara wa chama na kushirikiana na uongozi ambao tayari umeingia madarakani akiwemo Lissu pamoja na Heche?
Uchaguzi wowote unapokuja kuna pande mbili. Haya ndio kanuni kila mahali. Baada ya uchaguzi kuisha, mambo waga yanakwisha, tunakuja pamoja, tunaenda kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi na viongozi waliopo, kwa sababu bado Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi mkubwa sana kwenye chama hiki, si mlezi wala sio baba wala yani ni kiongozi mkubwa kwenye wale viongozi wakubwa wa chama hiki, na yeye yumo hata sasa. Lissu anatambua, Heche anatambua, viongozi wengine wote wakubwa wanatambua thamani ya Mbowe, wanamheshimisha, wanamheshimu, na hawezi kufanyika mambo makubwa bila kumshirikisha Mbowe. Kwa hiyo bado tuko nao wote kwa pamoja. Mbowe akija tuko naye kama mtoto wa nyumbani, anafanya kazi kama kiongozi wetu, Lissu, Heche pamoja na viongozi wengine kulingana na mazingira atakayokuwepo kwa wakati huo.
Okay, mwisho kabisa fafanua no reform no election kwa wana Hai, wana Chadema. Wana wajibu gani wa kuendana na hiyo falsafa?
Ni kuungana na viongozi wetu wote kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wetu utakaofanyika mwaka huu unakuwa huru na haki. Na ili uchaguzi uweze kuwa huru na haki, ni lazima baadhi ya mabadiliko yafanywe na serikali au Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wameunda serikali. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kila mmoja mahali alipo, wanachadema wote, wafuasi wetu, wapenda haki na wananchi wote kwa pamoja, kuhakikisha ya kwamba tunasukuma jambo hili kwa pamoja. Haki ikiporwa ya Chadema leo itaporwa na ya kwako kesho. Usisubiri tu ni Chadema. Mwizi ni mwizi tu. Akiiba kwa jirani leo kasema ni kwa jirani, kesho ni zamu yako. Kwa hiyo sehemu anapofanya dhambi wananchi wakanyamaza, matokeo yake ni mabaya kuliko hata wanavyotafsiri. Kwa hiyo wananchi wote tuungane kuhakikisha ya kwamba mabadiliko yatafanyika, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja, ili baada ya hapo tuweze kupata uhuru wa kuchagua viongozi wetu tunaowapenda, tunaowaamini, tunaowahitaji kwa ajili ya mabadiliko, lakini kwa ajili ya maendeleo ya wanahai, lakini Kilimanjaro, lakini kaskazini na baadaye nchi yote kwa ujumla. Na uongozi unaotokana na wananchi ni furaha ya wananchi, na hata Mungu anafurahia, maana yeye ndiye ameuweka madarakani. Watu wote karibuni tuungane katika kauli hiyo, tuhakikishe ya kwamba tunasukuma gurudumu na mabadiliko baadhi ya maeneo yanayohusiana na tume ya uchaguzi, ili basi baada ya hapo tupate uchaguzi huru na haki. Tusijipange kususia, tujipange kupambana ya kwamba kweli uchaguzi hautafanyika. Ukifanyika, mazingira yatuambie tutafanyaje, tupambane na hao watakaokuwa wadhulumati kwa mazingira yatakayokuwepo wakati huo. Asante sana.
Mwisho kabisa, ungetamani Tundu Lissu afike hapa kwa ajili ya kutibu majeraha ya uchaguzi?
Viongozi lazima tukae kwa pamoja, na hata sasa wanaendelea na operation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wamekuja pamoja, kwa sababu pande mbili zikisigana lazima mje pamoja muweze kwenda kwa pamoja. Akija yeye, akija Heche, akija viongozi, yaani viongozi wote kwa pamoja. Lengo ni kuleta watu pamoja na kutoa tafsiri nzuri ya kile kilichotokea na hatua za kuendea kutoka hapa tulipo kwa ajili ya kuunganisha nguvu. Mheshimiwa Lissu na Heche na viongozi wakuu hawezi kufanya kazi bila viongozi wa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msingi, wanachadema mmoja mmoja na wananchi wote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli lazima tuunganishe nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafika salama kule tunako kwenda tukiwa kwa pamoja. Kwa hiyo tuko tayari kwa yoyote kuja kuendelea kufanya naye kazi, mazungumzo yawepo na shughuli zote ziende kwa pamoja. Uchaguzi ni uchaguzi na una pande mbili, na pande zote mbili kila upande ulikuwa na upande wake. Kuna waliokuwa wanamuunga Mbowe mkono wa kaskazini, lakini pia kuna wachache wa kaskazini walikuwa wanamuungi Mbowe mkono. Lakini kuna watu wa Singida na kanda ya kati walikuwa wanamuunga Mbowe mkono, na inawezekana hata kuna watu wengi sana wa kanda ya kati walimuunga Mbowe mkono na alipata kura nyingi. Kwa hiyo ushindi ukishatokea, hatutamani kuendelea kuweka vigingi katika kutenda kazi. Tunatamani tufanye kazi ili kuleta maendeleo kwa ajili ya chama chetu. Chama hiki sio cha Lissu wala cha Heche. Chama ni cha kwetu na kila mmoja amefight kwa namna yake. Kwa hiyo tutaunganisha nguvu kufanya kazi kwa viongozi waliopo kwa mazingira yaliyopo, akiwepo Mheshimiwa Mbowe, na tutafanya naye kazi tena kwa ukaribu. Na Mbowe kura hazikutosha, lakini sio kwamba sio kiongozi, ni kiongozi, sio kwamba sio mwanachadema, ni mwanachadema na ni miongoni mwa viongozi wakubwa waandamizi Na chama kikishinda kimeshinda. Tunachotakiwa kufanya ni kufanya kazi na kuja kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo yetu, lengo kubwa likiwa ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani na si kushika hatamu, kuwaonesha wananchi mema ya Chadema na uwezo wa Chadema katika kuongoza.
Mwenyekiti, wewe unatoka kijiji kimoja anachotoka Mbowe, lakini pia karibu na anapotoka Lema. Mahusiano yao baada ya uchaguzi ya kijamii yakoje? Maana wote wamekuwa wakiwapokea wanavyokuja huku.
Mahusiano ya kijamii kwa sasa siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu hatujapita kufanya tathmini, lakini kimsingi ukweli ni kwamba mahusiano yalikuwa ni makubwa sana. Sasa baada ya uchaguzi, ninaamini mwenyekiti Mbowe ni mtu ambaye hana kinyongo. Sasa kama Lema ana kinyongo, yeye anajua, lakini Mbowe kwa namna tunamfahamu ni mtu ambaye si mtu wa visasi. Kama Lema ataona alimkosea ndugu yake, kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi, kinachotokea ni namna unavyoingia kwenye ule uchaguzi na maneno utakayoyasema juu yako na juu ya ndugu yako. Lakini ninachokiamini, sina hakika kama Mbowe anachukia aina yoyote na Lema kwa sasa.
Lema anapaswa kufanya nini sasa? Kwa sababu ni mdogo, mkubwa anaweza kumfuata mdogo, ila mdogo anaweza kumfuata mkubwa.
Aone kwamba huyu ni kaka, aende akae naye, wazungumze mambo yaishe, tupige tusonge mbele, injili iende mbele ya Chadema. Yeah.
Wazee walipokeaje ile kama ya kutokwendana sawa kwenye uchaguzi kati ya Mbowe na Lema?
Wazee waliona ni ushindani. Na Lema aliamua kumuunga Lissu mkono kwa sababu alizonazo. Basi na sisi tukaamua kumuunga Mbowe mkono, na yule kamuunga Lissu mkono, na yule kamuunga, yani kila mmoja aliunga kulingana na alichokiona kwake, kwa nini huyu na kwa nini sio huyu. Na wote hatuwezi kuwa na mawazo yanayoendana yako sawa sawa. Kwa hiyo wazee wanasema basi kilichotokea kimetokea, iliyopo tugange yajayo, tusonge mbele kwa ajili ya ushindi wa chama na sio ushindi wa mtu mmoja mmoja.
Ukiacha chama, wananchi bado wana uhitaji wa kuwa na mbunge aina ya Mbowe.
Si chama wala wananchi, hata serikali, hata Chama cha Mapinduzi wanatamani Mbowe arudi, hata kama wasemi, kwa sababu kiongozi yeyote ambaye ni mzuri si faida ya chama, ni faida ya wananchi na nchi kwa ujumla. Mbowe amefanya mambo mengi kwenye nchi hii, hata wenyewe wanatamani, hata wasiposema hadharani, lakini wanajua uwezo wa Mbowe, nguvu ya Mbowe, kukubalika kwa Mbowe na namna alivyokuwa anaishape na kuisaidia serikali, si wilaya Hai tu. Tena Mbowe ametumika zaidi nchi hii kuliko alivyotumika Hai. Kwa hiyo kwa sasa hivi akiwa mbunge, nguvu kubwa akielekeza Hai, mabadiliko atakuwa ni makubwa kuliko ambayo amewahi kutokea.
Tunaposema no election, no reform no election, Hai unaweza mkatupa tafsiri nzuri, kwa sababu nyinyi saa 5 asubuhi hapa Mheshimiwa Mbowe alitangaza kujitoa kwenye uchaguzi. Kilitokea nini ambacho hamtamani kitokee tena kwenye uchaguzi wa 2025?
Utawala ukishakuwa ni mbovu, kila kitu kinaharibika. Na utawala ambao ulikuwepo kipindi kile wa Magufuli, lakini na Sabaya, hata kama ungekuwa ni wewe usingeendelea kutamani, kwa sababu alivyokuwa baba yao na watoto wakawa hivyo hivyo, basi nchi ikawa imevurujika, utawala ukawa umevurujika, maaskari wamevurujika, na wenyewe wanafanya kazi kwa hofu, wafanye kazi kwa maelekezo. Kwa hiyo ukishakuta mahali jeshi la polisi linafanya kazi kwa hofu na kufanya kusimamia haki na utaratibu liliopewa, ni shida. Kwa hiyo tunatamani sana yale yasijirudie. OCD wetu wa Hai asimame kwa ajili ya kulinda maslahi ya wananchi, akae katikati, waache vita kati ya Chadema na CCM, Chadema na CUF na upinzani wote kwa ujumla, au na uchaguzi uende kama unavyotakiwa, wasiingilie wala kusaidia chama chochote. Lakini pia baada ya kauli ya no reform no election, maana yake kutakuwa na mabadiliko, baadhi ya mabadiliko. Kwa hiyo kimsingi itakuwa ni rais atakayeshinda kutangazwa. Chadema tukishinda utatangazwa asubuhi, ACT wakishinda watatangazwa pia, na hao wengine wakishinda CCM watatangazwa. Lakini kwa jimbo la Hai, wananchi wanaiona CCM kama jehanamu kabisa, hawahitaji hata kuisikia. Mbowe yupo, na baada ya uchaguzi alieleza kwamba yeye ni mfanyabiashara, ataenda kwenye biashara, kwa hiyo kwenye biashara zake, na suni tukimhitaji atakuja kwa ajili ya kushauriana mambo kadha wa kadha hapa Hai, lakini yupo anaendelea na biashara zake. Ya tunawasiliana, hayupo Hai hapa lakini yupo hapa Hai, hayupo lakini yupo, na tunawasiliana mara kwa mara kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama hapa Hai.
Na katika mawasiliano bado anaonekana na nia ya kurudi kuwa mbunge hapa.
Anania hana nia, hatujaengeji sana huko, lakini ni mwanachama yuko Hai na yuko fiti kuliko jana. Kwa hiyo tunaamini itakapofika wakati huo wa kusampo ni nani kati ya hawa waliojitokeza, basi mazingira atatuambia kama huyu anaonekana kuwa na nguvu kuliko wengine, tutakwenda kwake na naamini atajitokeza na kuja kushika jimbo lake kama ilivyokuwa. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanasema hatamani kushindwa kwa mara ya pili, hasa kwenye uchaguzi wa jimbo.
Hakuna uwezekano wa Mbowe kushindwa kwa Hai. Na sio Hai tu, Mbowe akisimama jimbo lolote Tanzania hii, na naamini atashinda.
Sasa hapa Hai nyumbani uchaguzi, ukimuuliza ndugu yangu Saashisha anatambua ya kwamba uchaguzi wake ulikuwa ni wa kimagumashi. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye nikamwambia apambane huko CCM, akimaliza ajue atakutana na moto. Akaniuliza nani, nikamwambia mimi mwenyewe nakushughulikia. Basi akacheka, lakini kimsingi anatambua ya kwamba hapa Hai moto upo na utawaka, na anatambua yeye mwenyewe, sio kwamba ajui.